Njia tatu za kumfanya, njia kadhaa na si tatu ambazo zinaweza kumfanya mpenzi wako akafika kileleni haraka. Watu wengi wameniuliza, jamani wanaume, yaani wewe unawezaje kukaa na mpenzi wako karibu na uweze kujua ni wapi unaweza kumshika mpaka akamwaga, yaani akafika kileleni? Ni lazima wakati ukikutana na mpenzi wako ama wakati mkianza kutongozana, huyo mwanamke wakati akikaa na wewe, kuna vile ambao mna discuss, mnasema ni yaani mnaulizana maswali, ni kitu gani ambacho pengine nikikufanyia unaridhika, ama ni kitu gani mimi nikifanya kwako unaridhika. Hiyo ni first introduction wakati mnapokutana na mmetongozana na mnafika ile wakati wa kwamba mnataka kwenda kufanya mapenzi. Okay, nisiende huko sana. Karibuni tena katika channel yangu, na una comment, usubscribe na ulike. Karibuni tena. Kwa majina ni Betty, kwa wale ambao ni wageni, Betty Katuku Chanzi YouTube, Facebook ni Coco Chanzi, unaweza kunipata huko pia. And then kuna hii nini inaitwaje, ni njia gani ambayo watu wengine wameniuliza, tafadhali Betty, ni vipi ambao naweza kufanya mpenzi wangu akasikia amekojoa ama amefika kileleni, na ni vipi naweza kufanya, ni njia gani naweza kutumia ili nikamfikisha kileleni? Kuna mahali kadhaa tu ama kiasi ambao ni vitu kadhaa tu unaweza kufanya wewe mwanamume, ama za kumfanya yule mwanamke aridhike. Pesa yako si kitu kwake, though tunapenda pesa, siwezi kukataa. Pesa yako pia ni muhimu kwetu, lakini mapenzi ni muhimu kwanza wakati wa kusema tunafika kileleni, yani kumkojoza, yani kumkojoza, kumfanya yule mwanamke anasikia mwili wake umechangamka. Maanake wacheni niwaambieni, wewe kama unamwaga wakati ule ambao umefanya mapenzi unamwaga, of course mwili wako una release, kiuno huwa kinajiachilia, hata kama kilikuwa kinauma, mgongo pia unaachilia. Kuna madhara ya mwanadamu kama hafanyi mapenzi, kuna madhara ya mwili kuuma, yani unajisikia tu saa zote unaumwa. Pili, mwanamke kama hafiki kileleni, kama humtombe vizuri, huyo mwanamke atakuwa ni mtu wa mahasira wakati wote, kila wakati, njia zake zote atakuwa ni wa mahasira. Je, utafanya nini ndio uweze kumfikisha mwanamke wako kileleni haraka? Ni njia gani unaweza kutumia? Kwanza kuna kifo cha mende, hiyo inafikishanga mwanamke haraka, not unless hujui ni wapi ambapo unapitisha aitwaje, jogo lako ama kende lako. Mimi nasema tu kwa upande wa Kiswahili, upande wa kwetu tunaitanga kende, ama pengine tukisema ni Kizungu ni dick. Of course kila mtu anaelewa. Okay, so wakati ule ambao pengine bibi yako amelala na mnafanya mapenzi, amelala katikati, amelala kitandani, kifo cha mende hapo. Tunaanza na kifo cha mende. Hapo ni pale mahali ambapo unasema unataka bibi yako amwage. Sasa hata katika hii style inategemea dick yako ni kubwa ama ina urefu gani. Kuna wale ambao ni warefu, maumbile yako tofauti. Nataka tuelewane wanawake, nataka tuelewane mwanaume, mpenzi wangu na mpenzi wako ama na mpenzi wa mtu mwingine, ume zao ziko tofauti. So you have to understand your partner. Ni lazima uelewe mpenzi wako, hata kama alikuwa ako na ndogo, na pia yule ulikuwa umedate na yeye miaka ya kitambo alikuwa ana kubwa. Usiseme, usiende ukamwambia ati ho, ingekuwa ni mtu fulani alikuwa yanifanyia vizuri, ama yule alikuwa yanifanyia vizuri, then why did you come to this one? Kwa nini ulikuja kwa huyu mwingine? So ni lazima umuelewe. Na nyinyi wanaume pia inatakana umuelewe wanawake, kwa sababu watu hukutana na size tofauti tofauti. Pengine kule last relationship mwanamume alikuwa ni mkubwa, so wakati ukikutana na yeye pengine mume wako wewe ni mdogo, ukiingia kwa huyu mwanamke unakuta si size yako, mnaanza kusumbuana. There is no different ya kubwa na ndogo, inategemea na tactic na skills zako kitandani ni gani. Skill ya kwanza, huyu mwanamke amelala. Sasa huyu tuseme huyu ni mwanamke amelala, huyu namweka tu ni mwanamke, siwezi kufanya hizo style za hapo. Huyu ni mwanamke amelala, tumeelewana. Wakati mmetombana hapa kwa kinembe, hapa katikati, hapa kwa kinembe hapa ndio huwa atakana wewe mwanamume, kama ume wako ni mdogo ama ni mfupi. Kuna wale ambao ni mdogo na hauna nguvu, lakini ni mfupi but uko very strong, na kuna wale ambao ni wanakubwa ama ni ndefu, so hao wako na advantage, manake anagusa sehemu zote zile. Okay, wewe sehemu yako ni ndogo, pengine kitambi ni kikubwa na hutaki kupunguza kitambi, lakini unataka kutomba na unataka kumridhisha yule mwanamke, utafanya nini? Huyu ni mwanamke, hii ni miguu yake hapa.
Amelala kifo cha mende, si ndio? Sasa ameachilia ile miguu. Wakati ameachilia ile miguu, ameinua, wewe uko hapa katikati. Wewe njia yako ya kufanya hapa, kazi yako ya kufanya ni kugusagusa tu hiki kinembe hapa katikati, na ukiweza zaidi pia regesha kende lako kwa hizi lips hizi. Hizi lips za mwanamke hizi, hizo ziko sensitive, na hapo ndipo unaweza kufanya tu mwanamke akafanya nini, akamwaga, akakojoa, akafika kileleni hapa juu juu, si ndani. Ndani hakuna faida, ndani utaenda tu kwa vile wewe unataka kupump ili ujisikie umeingia. It's okay, ni sawa, hizo ni starehe pia. Lakini hapa mwanamke sensitivity zake huwa ziko hapa katikati hapa. Kwa hiyo sasa wewe kenda lako lilikuwa liko smooth na yeye amemwaga, amezalisha maji, imezalisha maji yale ya kule ndani, kwa sababu ni kawaida wakati mkianza ku romance, hiyo ni lazima mwanamke atakuwa na maji. Usiseme kwa nini mwanamke yuko maji maji, hayo ndio hiyo ndio hali ya mwanamke inaweza kufanya mpaka yeye akafika kileleni na wewe ukafurahia, kwa sababu kama wewe utaingia hapo mahali pakiwa ni pakavu, itabidi atashikwa na friction. Hata wewe mwenyewe pia utashikwa na friction ya kwamba utaweza kubambuka miguu ukasema ah, kwani huyu ame nini? Lakini mwanamke na wewe kabla huingililiwe ni lazima unyoe, uhakikishe hii kuma yako hapa mahali ni pasafi, pako very smooth. Alafu sasa huu bwana pia ukiweza unaweza kupaka Vaseline pale katikati pale juu hivyo, azini huo kumelainika, ndio uweze kumpatia huu mwanamume njia rahisi ya kukufanya unamwaga. Ona, manake ukiwa uko na mavuzi, yani ile zile nywele zimejaa pale mahali, zile yale maji ya uke ile huwa inakuja kwa hizi nywele, so inakuwa hauna test. Test yako ni kwamba nyoa, mama nyoa, mpenzi, rafiki yangu, yani wewe nenda ukanyoe, weka hapa mahali very smooth. Na huyu bwanako ama mpenzi wako atakuwa anakuja hapa kwa kinembe na hapa juu. Tumeelewana? Alafu anakuja kwa hizi lips. Mwanamume utakuwa unaenda hizo kwa hizo lips, unagusa, unagusisha gusisha ile kende, yani wewe kwa kazi yako ni kugusisha gusisha tu, kugusisha gusisha. Ndio nasema usiingie ndani. Kuingia ndani haina kazi, kuingia ndani hakuna kazi. Wewe laza tu hiyo kichwa yako hapo, ama unaweza kutumia hiki kichwa chako hapo ukagusagusa ukagusagusa hivi mpaka ukamuona ameanza kujiachilia. Ukiona sasa ameanza kujiachilia, jua huyu mwanamke yuko ready. Na wewe mwanamke ukiwa unataka kumwaga katika huu mpenzi wako unataka akumwagishe, eka mentality yako hapo, eka akili yako hapo, sio uko na stress. Tafadhali, ukiwa uko hivyo hautawahi kumwagishwa na mwanamume yoyote. Hata ukienda kwa wanaume 20 hakuna mwanamume atakaye kumwagisha. Kwa sababu gani? Inatakikana huo umerelax. Mwanamume yeye ni sawa, hata kama ako na stress, yeye zake huwa ziko tayari, lakini sisi wanawake huwa tunachukua muda mrefu. Okay, tukienda kwa staili nyingine ni wakati huyu bwana amelala sasa, wakati mmechange. No, at this time unaweza kutumia kwa hizi yetuaje hizo lips. Alafu huyu mwanamke ashikanishe miguu yake hapa katikati. Sasa wewe umeingia ndani, wewe mwanamume umeingia ndani, lakini hukuenda ndani kabisa. Try usiende ndani kabisa. Wewe uko hapa, lakini unagusa tu hizi lips zake hapa hizi, na ameshikanisha miguu yake, yani ni mapaja sasa, mapaja ameyashikanisha pale. So wewe uko hapa katikati, uko hapa katikati hivi vidole vile ambao nimeweka. So unaona kuna kashimo hapa, ako kashimo ndo unashughulikia peke yake, ile kushikia ile friction na yeye huku your kiss. Sasa hapo ni wewe romantic, hizo romantic inaendelea huko, una deep kissing, anakukiss na wewe unamkiss, alafu wewe uko hapo katikati. Kwa hivyo ni mwanaume usichoke, usi hata useme hata nimechoka mimi nataka kwenda zangu. Sasa utakuwa umekuja kufanya kazi gani? No, kile ambacho tumeamua ni kufanya hiyo yetuaje mapenzi. Ni lazima tu akili yetu mpaka turidhishane. Wewe uridhike kivyako na mimi niridhike kivyangu. Si eti unakuja kunichovya chovya alafu unatoka. Faida yako ni nini? Ndio inabidi unanikuta ama mnakuta mtu ametoka hapa ameenda kwa mpenzi mwingine kule, ameenda kutafuta kwa jirani. Imagine jirani yako.